Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi wa Rom's Media, hujambo na karibu kwa habari zetu. Kwanza ni muhtasari wa habari unasomewa nami Robert Mutasi. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeshirikiana na taasisi za elimu kuwasajili vijana kuwa wapiga kura kwenye zoezi linaloendelea.
Juzi hata wakati walinipigia simu nilikuwa kwa conference ingine
Naibu wa Rais Daktari William Ruto anawashutumu vikali viongozi wanaopania kubadilisha katiba kuwa na njama fiche.
sikupata hata nafasi hata wallahi, nimekuwa tu hivi wateja nikifukuzana na sasa hata
Habari kamili. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeshirikiana na taasisi za elimu kuwasajili vijana kuwa wapiga kura kwenye zoezi linaloendelea.
ndio shida wallahi, hata jana nimekuwa huko Kenya market, ingine Waislamu walikuwa
Akiongea katika chuo cha ufundi cha Eldoret, meneja wa IEBC Bonde la Ufa Jane Gitonga amesema kuwa asilimia 80 ya wapiga kura wapya milioni 4.5 wanaolengwa ni vijana.
ni polisi, ni DCI, so walikuwa wanafaa watu na serikali. Wallahi nilienda huko ndo nilipata hiyo kesi, ndio wallahi sasa ni kama
Aidha, Gitonga amewataka washikadau wote washirikiane na IEBC kufanikisha usajili wa wapiga kura unaoendelea.
lakini tunaendelea kukua. Wewe uko aje?
Na tukisonga mbele, msikilizaji, ni kwamba Naibu wa Rais Daktari William Ruto amewakashifu vikali viongozi wanaopania kubadilisha katiba kuwa na njama fiche.
Haya, Umetoka na kuongeza unachokanga.
Akiwa katika mkutano wa chama cha UDA katika uwanja wa Eldoret Sports Club, hafla iliyohudhuriwa na mamia ya watu, amesema BBI haina manufaa yoyote kwa mwananchi wa kawaida na kuwa ni chombo cha kuwanufaisha wao wenyewe.
Nilikuwa naona juzi fununu ati sijui result inatoka 21 January nini nini, kumbe ilikuwa uongo. Ah, hiyo kitu ilikuwa uongo.
Kwa upande wake, mbunge wa Garissa mjini Aden Duale ameitaka serikali izingatie utawala wa sheria na kuacha kutumia dola za serikali kuhangaisha na kuwadhulumu wafuasi wanaoegemea mrengo wa naibu rais Daktari William Ruto.
I think so. Wapi ule uongo?
Na ndo mwisho wa habari za Rom's Media.
So, kwa nini uongo ndo uliona na nini imeongezwa kwa.
Zidi kuwa nami. Jina langu ni Robert Mutasi. Wasiliana nami kwenye ukurasa wangu wa Facebook Robert Mutasi.